Draw ya mtoano ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika itachezeshwa siku ya kesho, nazungumzia Oktoba 9. Young Africans Yanga huenda ikakutana na baadhi ama miongoni mwa timu ambazo zinapatikana kwa upande kule wa Uarabuni. Inawezekana ikawa hivyo, na wenyewe pia wana wish ama wanatamani pia kuweza kukutana na timu hizo. Karibu sana. Hivi tayari umesha subscribe au bado? Kama bado basi jiunge kwa ku subscribe. Baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa inakuwezesha kuweza kufikia na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Ruksa pia kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu wa karibu zaidi. Voice Kitaa TV iko hapa kwa ajili ya kuweza kupa taarifa na ripoti mbali mbali. Msimu uliopita nazungumzia 2018 2019, Simba Sports Club ilikuwa miongoni mwa timu ambayo iliwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, nizungumzia CAF Champions League, ambako kwenye michezo kadhaa iliweza kukutana na timu ambazo zinapatikana ama zenye asili ya Uarabuni, timu kama Al Ahly ya Misri ambayo walikutana nayo na wakapokea kichapo, lakini walikuja nyumbani wakapata matokeo ambayo yalikuwa ni mazuri zaidi. Sasa draw ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika pamoja na hatua ya mchuano ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika inatarajiwa kuweza kufanyika siku ya kesho, naizungumzia tarehe 9 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2019, huku kocha mkuu wa Young Africans Mkongomani Mwinyi Zahera akitamba kwamba hana hofu na yupo tayari kuweza kukutana na timu yoyote wakiwemo Waarabu. Draw hiyo ambayo inatarajiwa kuweza kupangwa jijini Cairo pale nchini Misri, na Young Africans inashiriki kwenye kombe la shirikisho baada ya kushindwa kufanya vyema kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ambako walitolewa na Zesco United kutokea pale nchini Zambia. Siku hiyo Yanga itamfahamu mpinzani wake, kwa maana kwamba siku ya kesho ambaye watakutana naye katika michuano ama kwenye michezo ya kuweza kusaka nafasi ya kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo kwa mujibu wa ratiba ya CAF. Mchezo wa kwanza utapigwa siku ya Oktoba 27 mwaka huu kwenye uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Alafu marudiano atakuwa ni Novemba 3 ambapo Yanga sasa watasafiri kwenda ugenini ama kuifata timu ambayo watakuwa wamepangwa nayo. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena Yanga inaanza kucheza mchezo wa kwanza ikiwa nyumbani. Zahera anasema kuwa soka la Afrika limebadilika hivi sasa, kwani viwango vya wachezaji vinafanana, hali inayompa matumaini, na akasema kwamba amejifunza vitu vingi kuondolewa kwao kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hivyo amepanga kurekebisha makosa walioyafanya ili yasijitokeze katika kombe la shirikisho. Amenukuliwa akisema soka la Afrika hivi sasa limebadilika kwa kiwango kikubwa. Awali timu nyingi zilikuwa zinahofia timu za Waarabu, lakini hivi sasa hawaziogopi kutokana na ubora wao kupungua. Hivyo mimi ni kocha, nipo tayari kukutana na timu yoyote kutoka Uarabuni na nina uhakika wa kupata matokeo mazuri nyumbani na ugenini, amesikika akinukuliwa kocha Mwinyi Zahera. Miongoni mwa timu ambazo Yanga inaweza kukutana nazo ama kupangiwa ni pamoja na Paradou AC ya kutokea pale nchini Algeria, lakini pia iko ESAE ya Benini, alafu DC Motema Pembe ya DR Congo na FC San Pedro kutokea pale nchini Ivory Coast, lakini iko Pyramids ya nchini Misri, Bandari ya Kenya, Bidvest Wits ya Afrika ya Kusini, TS Galaxy ya Afrika Kusini, Proline ya nchini Uganda pamoja na Triangle United kutokea pale nchini Zimbabwe. Miongoni mwa hizo, yeyote anaweza akakutana na Young Africans kwenye mchezo huo wa Oktoba 27. Halafu marudiano yatakuwa ni Novemba 3 mwaka huu 2019.
9. Zahera anaamini yeye ni kocha na hahofii kukutana na timu yoyote ile kwenye mtoano ama kwenye hatua hiyo ya mtoano, na amehakikisha kwamba atapata matokeo ya ushindi nyumbani pamoja na ugenini. Sio mimi, ni kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye amenukuliwa. Kwa hiyo mambo ni mazuri kuelekea kwenye michuano hiyo ama kuelekea kwenye hatua hiyo ya mtoano kwenye kombe la shirikisho, na Yanga ikifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye michezo hiyo miwili, yani nyumbani pamoja na ugenini, basi itafanikiwa kuweza kutua katika hatua ya makundi moja kwa moja kwenye kombe la shirikisho Afrika kwa msimu huu baada ya kushindwa kutamba kwenye kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo bado bahati ni nzuri kwa kikosi cha Young Africans, kila la heri. Unakubaliana na kocha Mwinyi Zahera kwa asilimia ngapi kwenye hicho ambacho kimezungumzwa kwamba ana uhakika na hahofi timu yoyote kuweza kukutana nayo? Andike maoni yako alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi. Kuwa na wakati mwema.